Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Brigadier Charles Mbuge amewataka vijana wanaojitolea kutambua kwamba jeshi sio mahali pa kujitafutia ajira rasmi bali pa kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo stadi za kazi. Akizungumza wakati akifunga mafunzo ya operesheni uchumi wa kati 2020 kwa watumishi 41 wa Bunge, Mbuge amesema lengo ni kuwafanya mara baada ya kumaliza mkataba wao waweze kujiendesha kwa kujiajiri kulingana na maeneo wanayotoka.
Niwashukuru familia kwa moyo wangu wa dhati kabisa kwa kuweza kuwa wavumilivu kwa kuwashawishi vijana hawa wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao ni watumishi wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa na umri wa miaka 22 hadi 55 kuhudhuria mafunzo haya. Nasema familia, asanteni sana. Muendelee kuwatia moyo, watumikie taifa letu, na hasa muhimizane kwenda kupiga kura tarehe 28 Oktoba, siku ambayo ni muhimu sana kuchagua viongozi wetu ambao wataendeleza gurudumu la miaka mitano ijayo. Ndugu zangu waandishi wa habari, natambua mmefika hapa, natambua umuhimu wenu. Naomba muendelee kuhimiza Watanzania kwa ujumla waendelee kusikiliza wagombea mbalimbali, watambue mchele na pumba, ili tarehe 28 wakapige kura ya ndio kwa viongozi mahiri. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu mliopo hapa, ni mengi mmeona. Kwa wahitimu wetu wamekuwa na nidhamu. Ni vema na sisi Watanzania kwa ujumla tuweze kuwaiga. Wameweza kuhudhuria mafunzo ambayo yatawezesha kufanya kazi bila kuchoka. Mwisho niwatakie kila laheri wahitimu wetu katika safari yenu ya kurudi katika sehemu zenu za kazi. Niwaombee sana huko mwendako, mkawe mabalozi wazuri kwa Jeshi letu la Kujenga Taifa na muwe na faida kulingana na mafunzo ambayo mmeyamaliza leo. Baada ya kusema hayo, napenda kutamka kuwa mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa watumishi wa Ofisi ya Bunge Operation Uchumi wa Kati 2020 yamefungwa leo rasmi.
Kaimu Mkuu wa Kikosi cha 834 KJ Makutopora jijini hapa, Luteni Kanali Festo Mbanga amesema jumla ya watumishi 41 wamehudhuria mafunzo hayo, kati yao wanawake ni 21 huku wanaume wakiwa 20.
Masomo tuliyowafundisha wahitimu wetu yalilenga kuwafanya: moja, wawe wavumilivu, wakakamavu, wenye nidhamu na utii kwenye utendaji wao wa kazi katika bunge letu. Pili, wawe wazalendo na waaminifu kwa taifa na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, wawe na roho ya kupenda kutumikia umma na kuweka maslahi ya taifa mbele wakati wote wanapotekeleza majukumu yao ndani ya bunge letu. Nne, wawe na uwezo wa kufanya kazi kwa ushirikiano kama timu ili kuongeza ufanisi na tija kwenye majukumu yao ndani ya bunge. Na mwisho, wawe viongozi waaminifu, waadilifu na wachape kazi bila kuchoka. Afande mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii kushukuru uongozi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani Mheshimiwa Spika ndugu Job Ndugai na Katibu Mkuu ndugu Stephen Kigaigai kwa uamuzi wa kizalendo wa kuwaruhusu wafanyakazi wao kuja kufanya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa muda wa mwezi mmoja. Uamuzi wao umezidi kuyapa hadhi na umuhimu mafunzo haya, na ni matumaini yetu taasisi na mashirika mengine nchini yataiga mfano huu.
Afande mgeni rasmi, kwa namna ya pekee napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza watumishi hawa wa Bunge kwa uamuzi wao wa kijasiri na kizalendo, bila kujali umri na nyadhifa zao, wamekuja kufanya mafunzo haya maalum ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo kama utaridhia leo utayafunga.
Kaimu mkuu wa tawi la mafunzo JKT Kanali Amos Molo amesema watumishi hao wamejifunza shughuli za ujasiriamali ikiwemo ufugaji kuku na uzalishaji wa mboga mboga, yani horticulture.
Vijana wanaomaliza mafunzo leo wana umri kati ya miaka 22 na 55, lakini kupitia mafunzo haya wote wamelingana, wamekuwa na umri mmoja, wote ni vijana. Kwa namna ya pekee, wanafunzi walio mbele yako wameonyesha ushirikiano mkubwa sana kwa wakufunzi na uongozi wa kikosi kwa ujumla. Hakuna kesi iliyoripotiwa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ilisababishwa na wanafunzi walioko mbele yako. Bila hiana, wanafunzi hawa walikuwa na morali wa hali ya juu sana. Afande mgeni rasmi, kwa ufupi, wanafunzi waliopo mbele yako wameandaliwa vizuri kwa viwango stahiki kwa masomo mbalimbali kulingana na silabi yao. Walibahatika kukutana na wabobezi katika masomo yenye kuelezea historia ya Jeshi la Kujenga Taifa, majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa, mchango wa Jeshi la Kujenga Taifa na changamoto na namna ya kukabiliana nazo. Pia walipata fursa ya kujifunza maana ya Jeshi la Kujenga Taifa, uzalendo, uadilifu, mchango wa Jeshi la Kujenga Taifa katika ujenzi wa taifa. Wahitimu wako tayari, kwani walikuwa wanachangia mijadala, walionyesha kwa wakufunzi michango mbalimbali ya kimawazo wakati wa mijadala mbalimbali kwenye mafunzo. Nirudie kushukuru tena afande kwa namna unavyojitoa katika suala la mafunzo. Niwashukuru wageni wote mliofika, na mwisho niwapongeze wahitimu, na iwapo afande utaridhia kuyafunga mafunzo haya leo, niwatakie wanafunzi kila laheri wanapojiandaa kurudi kuendelea na shughuli za Bunge.
Kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, hii hapa ni Mwananchi Digital, naitwa Jonathan Musa.